Sijui kama niko na mimba. Sijui kama niko na mimba na sioni kama niko na mimba. Mmoja mimi na mfalme tunakulala na tunarudiana. Hii ni mapenzi, mambo ya watu wawili hamwezani nayo.
Are you depressed?
Ah. Niko sawa.
Bwana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL, na ukiangalia hapa niko na mwanadada fulani anajulikana kama Pretty Mary. Pretty Mary, kuna swali ambayo aliongea pale jana kwa channel yake ambayo inajulikana kama Pretty Mary TV, nikasikia anaongea vibaya kunihusu jamani. So ndo nimekuja hapa tupige naye story mbili tatu tujue mambo yanakuwa vipi, na kama kawaida mimi nasema God is paid, maana yake nimefika pale 50,000 subscribers. Jamani, naelekea 100,000 subscribers, na kama wewe ni returning subscriber, thank you for tuning in. Na kama wewe ni mgeni jamani, hujafinya hiyo red button, finye hapo hiyo kitu, ensure tumefika pale 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So Mary, mambo vipi?
Poa.
Nasikia una spoil jina langu huko nje mbaya mbaya man, hadi nimekutafuta tena hadi hapa eh?
Mimi sija spoil jina yako, mimi naongeanga ukweli. Naongeanga reality eh.
Unaongeanga ukweli? Uh-huh.
So mimi sija spoil jina yako.
Unajua kuna jamaa fulani pale alinitumia link yako ambayo ulikuwa umefanya video yako ya jana pale. Ulikuwa unaongea vibao ukasema sijui oh una mimba, sijui nadanganya. Hebu nieleze kwani kulienda kukaenda vipi pale? Juu mimi mwenyewe nilienda nikaangalia video nikaona vile ambavyo ulikuwa umesema.
Mi sina mimba to be honest.
Eh?
Sina ball.
Eh.
Ah.
Hauna ball.
Ah.
Ball ilienda wapi?
Ball. Sijui kwa sababu sasa hata ningezauliza kama sasa mfalme alisema yeye hakunipea ball, Sailo alisema hakunipea ball. So ball imetoka. Hata mimi ndo swali najiuliza. Mfalme alisema hajailala na mimi, hakunipatia ball. Sailo hajai, ball ilitoka wapi? So mi sina ball. Hiyo ndo kitu yenye mimi najua. Na hata sijaona changes kwa mwili yangu. Sijaona tumbo ikiwa kubwa, sijaona nikipuke. So sina ball. I don't think I'm pregnant.
Hebu nikuulize swali pale. Wakati tulienda pale katika ile kliniki huku tulikupima, sio? Hebu nielezee matokeo yapi tuliyoyaona pale.
Mliona niko na ball.
Si ati tuliona, wewe hukuona.
Niliona hata mimi.
Ehe, ehe.
Lakini sasa surely nikiweza uliza, mfalme alisema hakunipea ball. Sailo hakunipea ball. Hiyo ball inaweza kuwa imetoka wapi? Hata mimi ndo swali najiuliza. Yes, laini mbili zilitokea hapo na hata mimi nikaona. Na nikaona like walai niko na ball, lakini mimi sioni signs kwa mwili yangu. So nashangaa ball inaweza kuwa imetoka wapi?
Na huku mbele mbele, mbona ulikuwa unasema uko na ball ya 5 months, ukifika pale kwa mfalme ukasema uko na ball ya 2 months, 2 months ama 3 months eh?
Unajua nilikuwa nimemiss MP yangu. So nikajijazia for 2 months.
Ulikuwa umemiss for how long?
So hapo nikajua niko na nini, niko na ball. Kukakaa sasa ndo sasa nikaona walai kabisa kabisa niko na ball. Lakini sasa ukiongea na mfalme anasema yeye hajailala na mimi, yeye hajai nipatia mimba. Sailo anasema yeye hajui story na ball. Yeye hajaifanya kitu kama hiyo. Juu mimi najua mimi na Sailo hakuna kitu kama hiyo tushaifanya. Najua si niliwaambia Sailo ni kama bro yangu, ni kama best friend yangu. So hizo vitu hata mimi zinanichanganya somehow. Niko confused. Tuseme tu like mi ni confused element. Hivyo tu ndo saizi mimi naweza jiita confused element. Sijui kama niko na mimba. Sijui kama niko na mimba na sioni kama niko na mimba.
Unajua watu wanasema pale nje kwamba Sailo yule mwenye alikuwa amekuja pale ni kama ulikuwa ushampea do, yani ukambribe in that akikuja pale aseme ya kwamba yeye hamjaifanya naye tendo lolote la mapenzi.
Sijai mbribe. Na kama ningekuwa nimembribe, angesema nimembribe, akuje aseme hakuna kitu tushaifanya na yeye, lakini sijai mbribe. Hata kama niko na kichwa mzuri, though saizi watu wanasema ati I'm undergoing depression na ndiposa naongea hivyo, si ati na undergo depression. Niko 100%, niko normal kabisa kabisa kabisa. Juu mi kitu imeniconfuse hata mimi mwenyewe. Mfalme anasema hakunipea ball, Sailo hakuna, sijambribe. Kama ningekuwa nimembribe ingekuwa story ingine, lakini obviously angekula pesa na baadaye angekuja aseme, angetokea kwa ground aseme by the way mnajua Mary alinibribe, mbona hajafanya hivyo?
So mi hakuna, sija bribe Sailo. Sailo ni best yangu, ni close friend wangu. Sijambribe.
Kuna maswali mingi pale watu wameniuliza ya kwamba wakati waliangalia video fulani kwa chaneli nyingine pale waliona Sailo mwingine. So nasema ya kwamba yule Sailo mwenye ulileta pale kwa chaneli yangu alikuwa ni mtu mwingine tofauti. Hebu nielezee kwa kina kulikuwa vipi pale.
Mimi naweza taka, wanasema kwa channel ingine nilileta Sailo mwingine. Hata mimi naweza taka wanionyeshe huyo Sailo mwingine mwenye nilileta. Juu huyo ndo Sailo mwenye najua, sijui Sailo mwingine. So kama watu wanasema ati kuna Sailo mwingine mwenye nilileta kwa hiyo channel, tafadhali mleteni kwangu. If possible mleteni, hata mimi naweza taka kumuona. Naweza taka kujua ni Sailo mgani huyo nilimleta mwenye hata saizi simjui. I can't recognize him. Juu mimi sioni kama kuna Sailo mwingine. Huyo ndo Sailo mwenye najua peke yake. Na hata yeye mwenyewe aliadmit ananijua, na siwezi enda kutafuta tu mtu from nowhere nikuje niseme ati huyu ndo Sailo, huyu ndo best friend yangu, huyu ndo nini na nini. Siwezi fanya shit kaa hiyo. So kama watu wana insist sana kuna Sailo mwingine, wanaweza mleta ama wani connect na yeye, tuongee tujue. Ama not unless huyo Sailo mwingine akuwa amejitokezea from nowhere akakuja akasema like ananijua. Unajua kuna venye naweza kuwa nakujua na wewe unijui. So maybe yeye ananijua na mimi simjui. Na maybe ana claim mimi ni manzi yake, maybe ako na crush kwangu na sijui. So mimi naweza taka kujua huyo Sailo ni nani.
Na nikuulize pale kidogo, kuna vile ambavyo nadhani watu wanatumia jina lako ku clout chase, labda wanatumia jina lako kusema Mary ni demu yangu, Mary ni demu yangu ku clout chase.
Naweza sema watu wanataka hii chance wa clout chase. Kwa sababu kama sasa wanasema kuna Sailo mwingine, obviously maybe huyo Sailo mwingine alijitokeza kwa ground akasema aje, mimi ndo Sailo, achana na huyo Sailo mwingine. Hiyo ana clout chase. Huyo Sailo mwenye nilimletea, itabidi tu wameamini huyo ndo Sailo. Juu huyo mwingine naweza sema maybe ana clout chase na jina yangu, of which si poa. Na maybe kama anataka iendelee tu hivyo, ni sawa. Tuone penye hiyo ujanja yake itamfikisha. Aendelee tu ku clout chase.
Lakini kwa ile video nyingine pale pia kuna vile ambavyo ulikuwa umeniambia kwamba wakati ulienda kupati pale kidogo, kuna vile ambavyo tuseme ya kwamba ulienda ukalewa. Baada ya kulewa mlikuwa na Sailo. Baada ya kuamka ukasikia ya kwamba mwili wako si ule wa kawaida. Hebu nielezee kidogo pale ulikuwa unamaanisha vipi?
Mimi unajua sijai take alcohol. Hiyo ndio ilikuwa time yangu ya kwanza kuchukua hiyo makali. Juu hizo nilikuwa kwa party. Na sasa ndio time sasa nimetoka Norway, sasa nimekuja huku. So mimi kukuambia mwili yangu like nilifeel changes zingine ni kwa sababu nilianza kupuke. Kwa sababu at that time sikuwa nimekula anything. Alafu nimeenda still bado nimeenda nime take alcohol. Obviously nitapuke kwa sababu tumbo haina kitu yoyote. Tumbo yenyewe iko empty saa hizo. So mimi kumaanisha like nilifeel changes. Obviously mimi nasikianga like hata saizi ukiza shika ball saizi, hautajua hizo changes saa hizo. Utakaa like a week ndo juu hizo changes kwa mwili yako. So mi changes zenye nilisikia ni hivyo sasa, hiyo kuchomwa na hiyo pombe pombe kwa mwili juu ni time yangu ya kwanza kusikia maukali ukali huku hivi. Juu sijai tumia vitu kama hizo. Ndio ilikuwa time yangu ya kwanza.
Ndio ilikuwa time yako ya kwanza. Na mbona kwa ile video yako niliangalia pale ndani, unajua niliangalia video kwa undani zaidi nikairudia mara kadhaa kama mara dufu hivi, nikasema ya kwamba kwani wewe mwanadada is she out of her senses jamani? Ulikuwa umeongea kwamba hauna mimba, haujui unapenda nani, tena ukafika ukasema unapenda wote. Hebu tuelezee kwa undani pale ndani, ukijaribu kusema ya kwamba unapenda wote, hauna mimba, unamaanisha vipi?
Unajua saizi ground inatetea mfalme sana. Inasema wanaambia mfalme like achane na mimi, like ajitoe aende, ni kama like nataka kumwekea hii mzigo yote. So mimi hata nikaonelea tu niseme kama ground inataka like mfalme ajitoe, si ni admit basi napenda wote. Ni admit juu nikisema like napenda mfalme na Sailo ni brother yangu, ni mse nachukulia kama brother, watu hawaoni hivyo. Waona like kuna something in between us. So let me just admit nampenda, nawapenda wote, napenda mfalme, napenda Sailo. Hata mtu yote akijitokeza saizi akuja aseme like mimi manzi yake ni sawa, nakupenda penye huko.
So wewe unajaribu kuadmit kwa vile kwamba mafans pale nje walikuwa nasema kwamba huyu dem ni cheat, ama una admit juu unaona pressure iko, wamekuwekea pressure sana?
Na admit kwa sababu ya pressure, not that I'm a cheater. Ni kwa sababu ya pressure, pressure yenye iko huko inanipush, so acha tu ni admit.
Right, sasa na ile kuna segment nyingine ama sehemu nyingine pale kwa video yako ulikuwa unasema PL ashikwe. Hebu nielezee, ndio hiyo mimi nimekutafuta. Sasa nataka leo nishike vile ulikuwa unasema kwa ile video yako, eh? Ulikuwa unamaanisha vipi ukisema nishikwe?
Wale uliharibu relationship yangu. So hiyo ndio tulikuwa naonelea ushikwe.
Nishikwe na nani? Ukuje unishike hivi kwa mkono ama unishike vipi yani?
Si nikupeleka, mimi naweza kupeleka hadi kwa polisi niseme like huyu aliharibu relationship yangu. Unajua mambo ya watu wawili wenye wanapendana wanasemanga usiingilia katikati juu utabaki tu hapo. So hata saizi unaona venye mnaendelea tu hivi, mtashtuka mkiona like mimi na mfalme tumerudiana na mtabaki tu hivyo. So mambo ya watu wawili, mapenzi ya watu wawili, mkiingilia, imagine mtabaki tu katikati. So like mlikuja mkasanitize, mkapata ana cheat on the other side, on the other side I was cheating. So like tukakwa hivi, tukaseparate, kila mtu akaenda njia yake, mfalme akaenda njia yake, of which hata saizi sijui place yenye yako, mimi nikaenda njia yangu. But tuna kwa sababu acha hata nikwambie, una saizi like tukiwezekwa na mfalme room moja, trust you me, tutarudiana.
Mtarudiana.
Saizi mlete mfalme alafu na mimi mtuweke room moja na mtufungie like 1 hour, tutarudiana.
Do you think
Tutakulana na turudiane.
Ati tukiweka rumu moja hivi rudio statement?
Mtuweke room moja mimi na mfalme, tunakulana na tunarudiana. Hii ni mapenzi, mambo ya watu wawili hamwezani nayo.
Mbona unasema kwamba mnaweza kulana na mrudiane? Manake mfalme pale, mfalme ananipigia simu analia, anasema umemwacha live pale nje na mtandika, yani machozi tu.
Si relationship inakuanga hivyo. Sisi nikienda nimwambie like ni apologies ile ya kabisa kabisa, nimwambie like iko intention yangu, nikashetani kalikuja kakafanya hivi. Juu hata yeye alicheat. Obviously ata understand at some point. Hata yeye kuna hata atakuja niambie like nikashetani kalikuja kakaruin hii relationship nini nini. Na sasa vile tume struggle ku build hii relationship. So like tukiwezekwa kwa room moja, sisi wote tuanze kusympathize, tuanze like niko na kale kauzuni, ako na kale kauzuni. Obviously ndamhurumia na yeye atanihurumia. Na tutarudia.
Na kama kweli ulikuwa unampenda na sasa hivi unasema ukiweka kwa room moja pale lazima mtarudiana, si ni kweli? Kidogo pale mbona ukakubali arudi? Nimesikia amerudi ghetto sasa hivi na amedefer masomo. Mbona ukakubali afanye hivyo kama ulikuwa unampenda?
Hasira.
Hasira.
Hasira inaweza fanya ufanye kitu yenye hata hukuwa una expect, uanze kuregret baadaye.
Na kidogo kuna vile ambavyo Sunday nilikuwa kwenu pale, ulikuwa kanisani ukakuja ukanipata kwenu. Mbona ulikuwa unadanganya mambo mingi kweli jamani, unaekelea wazazi wako pale? Mbona ulikuwa unadanganya wazazi?
Unajua, si ati sisi wote tunakuanga righteous. Lazima sometimes tufanye kitu ndo tufunike vitu zingine. So lazima tu ningedanganya niseme like mamangu anajua niko na nini, niko na ball. Ndo at least ground iache kuniaccuse ati oh sijui nini. Najua obvious hakukosangi vitu negative.
So unaweza ekelea mamako pale lawama ndiposa upendekeze watu wengine pale wafurahie, waache kukuongea vibaya.
Kila mtu anafanyanga hivyo. Hakuna mtu aongeangi uongo ndiye afunike makosa ingine. Kila mtu anafanyanga hivyo.
Lakini unajua yako ilikuwa imezidi jamani, juu hadi ulikuwa umesema pale ulikuwa usha introduce mfalme kwa wazazi wako na babako niliona ni Masai, si ndio?
Haya, babangu ni Mmasai.
Nilisikia akisema ya kwamba atakutoa vipande vipande.
Babangu ni Mmasai. Ni Masai mwingine mkali sana. Lakini nishamzoea.
Ushamzoea. Na mbona pale kidogo ulikuwa unadanganya kuwa mamako mzazi ulimjengia plots pale Mlolongo?
Nishamzoea.
Eh? Eti ana collect rent kila mwezi. Mbona ulikuwa unanidanganya pale?
Hiyo ni kitu nilikuwa ni unajua,
Hebu nielezee kwa undani zaidi ukiangalia kamera pale. Na nataka apologize kwa mafans tafadhali. Unajua kuwekelea mzazi kwamba unamsaidia umemjengea nyumba ni kitu kingine mbaya sana.
ufai kuambia kila mtu plans zako. So singekuja niwaambie ati mimi niko na plan nataka kujengea mamangu, niko na plan nataka kumbaia gari. Lazima ningewadanganya like nimebaia mamangu hii na hii na hii. Ndio sasa baadaye mkuje muone like ni ukweli. So si plans zote huwa una expose kwa. Juu saa hizi naweza kwambia like nataka kununua gari, ukuje uanze kuniambia hapana gari si poa, unaweza enda kwa barabara upate accident, mara unaweza fanya nini. Hiyo vision yenye niko nayo we drop chini. Aya, nikuja nikwambie so nimeonelea juu sitanunua gari, acha nijenge nyumba. Uanze kuniambia oh, ukijenga nyumba mara ita collapse, mara itaanguka, mara sijui itafanya nini, watu wataumia, utaenda hasara, itakucost pesa mingi, hiyo pesa enda uspend ufanyie hivi na hivi na hivi. So si ufai kuexpose dreams zako na visions zako kwa kila mtu. And Kwa mafans, poleni nilikosea. Obviously najua hata nyinyi mnafanyanga some shits ndo mfunike shits zingine, lakini si poa ku expose kila kitu. Si poa ati ukuje useme like nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Obviously kuna wale wasee wenye lazima watakudrop chini, lazima wata bring hiyo ka vision kako chini. So si poa. So mi nilifanya hivyo ndo nifunike vitu zingine.
Uli apologize kwa mamako kweli?
Mamangu silibaki naye kwa nyumba, nili apologize though.
Juu niliona ile design babako alikuja na kisu pale ndani jamani, alikuwa anataka akumalize. Nikaona kidogo ameingia pale tena akaanza kukutetea, eh?
Babangu anakuanga hivyo.
Ehe. So kuna ile sehemu nyingine ulikuwa umesema ya kwamba umebuyia babako gari aina ya Vitz, Toyota Vitz, eh? Hiyo gari ilikuwa wapi? Juu babako mwenyewe alikataa akasema ya kwamba hana driving license na hajui kuendesha gari.
Nini hiyo? Hiyo gari ilikuwa ikuwe surprise ya babangu.
Hebu nielezee ilikuwa vipi?
Na iko kwa process.
Hebu nielezee kwa undani.
Nakwambia hiyo ni surprise yake na iko kwa process ya kukuja. Kidogo kidogo tu mtaiona na mtashtuka. Na ikikuja hiyo lazima ndakuita ndo watu wasione like ni kama ni uongo. Hiyo iko kwa process, ni kukuja inakuja.
Nikuja inakuja.
Iko kwa
So au kama unaenda kusurprise babako gari na hata hajui kuendesha.
nani?
Babako.
Si ndampeleka driving school. Kwani driving ni for how long na ni only one month? Driving inanga story mingi mingi.
Lakini unajua mambo yako yanachanganya watu pale bwana. Unajua mimi najuanga kuwekelea mzazi aliyekuzaa kuleta duniani ni kitu kingine mbaya sana.
Lakini ukiapologize si kitu mbaya.
Umeapologize?
Ukiapologize ni hivyo.
Eh?
Unajua wanasemanga kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Na so juu nilifanya once, nikifanya twice ndio itakuwa something else. Lakini juu nimefanya once, hiyo si makosa.
Mamaka aliteta zaidi ya zaidi akaniambia ya kwamba atanitafuta katikati ya wiki pale uende uchukuliwe VCT. Angalia kama kweli uko fresh ama kuna vile umeathirika.
Haina
Ulienda ama yeye ananingoja?
anakungojea. Niko ready kwenda. Kama ni hiyo VCT anataka, niko ready kwenda.
Lakini unajua mambo ama maneno ambayo mzazi anatoa kwa kinywa chake pale yanakuanga na nguvu zaidi. Unakumbuka akisema ya kwamba sasa mmekuwa wanawake wawili kwa nyumba. Eh? Unajua statement iko na nguvu sana. Like just imagine babako sasa ndo mume kwa ile nyumba na aseme mko wanawake wawili kwa nyumba. Wewe unafikiria hiyo statement inamaanisha vipi?
Si ati alimaanisha hivyo ati sasa babangu ndo mume kwa hiyo nyumba na sisi ni wanawake wawili. Hakumaanisha hivyo. Alisema hivyo kwa sababu obviously saizi mimi ni grown up. Niko na 18 and above years, niko na ID. Na so juu alisema like sisi ni wanawake wawili. Acha we sijui niseme ama mtasema nimeongea vibaya.
Wewe sema tu.
Ako na breast na niko na breast. So hiyo ndo alikuwa anamaanisha like sasa tushakuwa wanawake wawili. Juu sote tuko na vifua. So si ati alimaanisha vibaya ati sasa juu wasee wana claim ati niko na ball ati sasa yeye ashakuwa mama on the other side na mimi nishakuwa mama. Mzazi
Pia alisema ya kwamba utasonga zaidi kutoka kwa nyumba yake pale. Kulienda vipi baada ya mimi kuondoka pale?
bado tu niko hapo. Niko tu kwa hiyo nyumba. Unajua mzazi anasemanga hivyo juu ya hasira. Juu sasa hizi akiweza sema anifukuze, atarudi anitafute. Aseme like sasa huyo ni mtoto wangu, ana place ya kwenda. Ataenda wapi? Ataenda kwa streets. So mzazi anasemanga tu hivyo juu ya hasira. But akirudi chini anakuanga tu fine. Saizi niko tu kwake bado.
Ni kweli wazazi wako walidanganya kwa kusema kuwa wewe hamna siku ambayo ushai provide, yani ushaipeana hela ambayo ni ya kodi ama rent? Ushailipa kodi ya nyumba kwa ile nyumba ambayo wazazi wako wanaishi? Sema tu ukweli, usije ukaogopa kusema kwa mafans. Nataka useme ukweli, ushailipa kodi?
Lakini mimi nilikuwa nawatumia pesa.
Ulikuwa unawatumia pesa wakati ulikuwa Norway ama wakati ulikuwa Kenya?
Nikiwa huko bado.
Ehe. Ulisikia vile babako mzazi alilia akasema ya kwamba jamani, huyu mtoto wangu ni mjinga zaidi ya wajinga, manake pesa zake pale alikuwa ameinvest, alikuwa anadanganya ameinvest nazo, amewekea wanaume, kumbe ana invest kwa wanaume mavijana pale. Hmm?
Pesa zenyewe ziko mpaka saizi obviously siwezi tumia zote.
Mm.
Hata kama nasema mimi ni mjinga siwezi tumia pesa zote kwa wanaume. Niko na future.
Mm. Mm.
Lazima ni build future yangu. Siwezi rely kwa, unajua mimi nasemanga mwanamke akiwa na pesa yake, sasa kama mimi nikiwa na pesa yangu, mwanaume atakuwa kama bonus kwa maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Juu akiniletea ujinga, naweza toka niende nijikombolee nyumba mahali pengine.
Mm. Mm.
Na si ati ni kiburi niko nayo ama ni pride, hapana.
Mm.
Akinifukuza niambie like toka uende, juu sasa niko kwake, at least niko na pesa zenye naeza enda ni settle mahali na nianze life yangu afresh. Nikimwambia nataka pesa za salon akose kunipatia, at least natoa zangu naenda nasukwa nywele na glow.
So like tuseme kwamba wewe ni kupe kwa familia yako pale kidogo.
Ah.
Eh? Si umesema kama unataka pesa ya salon unamuitisha, kikataa unatumia zako.
Si lazima nimuitishe.
Si basi wewe ni kupe.
Ah, acha nikwambie, mimi sikupe kwa sababu hapana, mimi siitishangi mamangu, simuitishangi pesa za salon.
Unanyonya wazazi jamani.
Babangu sijaimuitisha pesa za salon. Nasema sasa as in, nikiwa na pesa zangu mwanaume ni kama bonus kwa life yangu. Kwa sababu akiwa sasa kama bonus kwa life yangu, akininyima kitu najiprovidea. Sijasema wazazi, nimesema mwanaume.
Na ile nyumba ingine ulikuwa unaishi na mfalme ilikuwa one bedroom, eh?
Aya ilikuwa one.
Kulienda vipi yani? Bado unaishi pale ama umeacha tu hakuna mtu anaishi pale?
Hiyo for now tuachane tu nayo. Mtakuja tu kujua story yake baadaye. Nyumba yenyewe bado iko.
Ama ushaleta Sailo ndo ametulia kwa hiyo nyumba sasa hivi?
Ah ah. Sijaleta sailo. Nyumba yenyewe bado tu iko.
Anyway guys, nawaambia jamani, hii inakuwa ni story ngumu tena zaidi pale. Tukiangalia huyu mwanadada anakuja na story mbili tena tofauti pale, yani ukimwangalia anadanganya vitu ambavyo si vya kawaida. Juu manake anasema pale analipia wazazi wake vitu kama kodi ya nyumba, lakini wazazi wake wanakataa. Sasa sijui huyu mwanadada tutamfanya vipi. So nataka tukimaliza hii video, unichukue pale. Ulisema unanichukua wapi? Unataka nishikwe? So nataka unichukue wapi pale?
Sijui nikupeleke Embakasi ama nikupeleke na huku Imara. Ah.
Are you depressed?
Ah ah. Niko sawa. Siko depressed kabisa.
Uko sawa? Hauna stress.
Ah ah.
Sasa unafikiri unaweza nishike nichukue police station pale vile
Niko sawa.
Apologize
kwa mafans pale useme ya kwamba
Ah.
ama akili yako kuna vile
umekosa na ulikosa kwa kuwekelea wazazi
Unajua watu
imetravel kidogo.
wako vitu ambavyo huko umefanya pale.
sasa wanasema like I'm undergoing depression. Hakuna depression yenye na undergo.
Si nisha apologize.
Apologize vizuri.
My fans, I'm really sorry. Lakini sometimes tunafanyanga vitu tufunike vitu zingine. So I'm really sorry. Sorry, sorry, sorry. And I mean it.
Ladies and gentlemen, ukiangalia wewe huyu mwanadada jamani, she's not apologetic. Ukimwangalia hivi kuna vile ambavyo anajifanya tu, yani anasema baada ya kusema pale, akishafika kwingine pale analeta stories zingine ambazo ni tofauti. Sijui nisemaje, lakini kwa sasa anasema anataka kunichukua police station. Nadhani huyo dem kuna vile ambavyo hayuko fiti sana. Wewe unahitaji counselor. Sawa sawa.
Hata nimesikia watu wakisema niende sijui Mathare ya kujaja. I guess nikitoka hapa nitafika huko.
Utafika Mathare? Eh?
So wanasema like niende huko kujaja.
Nikimalizia malizia guys, pale nyumbani niko na director wangu wa Power anajulikana kama LevyneTV. Yeye ndo anahakikisha ya kwamba video ambayo inaonekana kwa screen yenu inaonekana kwa njia ambayo ni mbadala zaidi. Keep on subscribing kwa channel yake afike 50,000 subscribers. Naona kama mwanadada fulani pale ni kama kanajulikana kama Rizzy P, sijui amekuja kufanya nini pale. Jamani, fikeni kwa channel yake pale, anaelekea 5000 subscribers. Finyeni hiyo kitu alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Huyu mwanadada anajulikana kama Pretty Mary TV. Watu wengine wanasema ni clout anatafuta kwa channel yangu. Sijui ni clout ama hii story yenu ni real. Unajua I'm yet to understand, lakini vile nilifika pale kwa wazazi wako nilijua kweli hii ni kitu ambayo inaendelea kujiri. So like kama mnaweza msupport pia, sijasema msupport, kama mnaweza, juu story yake sasa hivi si mtu wa kuapologize juu anakosea wazazi na bado yani hajui kuongea vizuri, eh? Sijui ni pride ama ni pesa ama ni vile ashipanda ndege kwenda pale Norway ndo inamchocha kidogo.
Kupanda ndege unafikiria ni mchezo? Kupanda ndege mtu asikia vizuri.
Anyway, tumalizie hapa, acha nichukue police nione mambo yatakuwa vipi, eh? Keep on subscribing at BrightonTheePL and sure tumefika 100,000 subscribers, manake tumebakisha 49,000, alafu mambo yatakuwa ni freshi tena zaidi.